Know now these things we didn't know before.
Siku zote wanasema pesa ni sabuni ya roho. Wachezaji wakipata pesa zao watakuwa wanafurahi sana na maisha yao yatakuwa rahisi sana kwao, manake itakuwa ni muhimu sana kwamba uko na pesa na unacheza, unaona matokeo na matunda ya bidii yako na juhudi zako pale uwanjani. Mbali na hayo ni kwamba kaunti ya Mombasa kwa sasa inajiandaa kabisa kuboresha na kuhakikisha kwamba wanakarabati viwanja vya michezo. Michezo yote kaunti ya Mombasa itakuwa imezingatiwa zaidi na kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata nafasi murua ya kushiriki na kunoa vipaji vyao wakiwa uwanjani. Kaunti hiyo sasa imetenga pesa kuhakikisha kwamba wachezaji wanapata faida ama mafao ya ugatuzi.
We inherited very few stadiums, so to speak. One, there was Uwanja wa Mbuzi, there was Bomu, the stadium. Then there is our county, Mombasa County Stadium, which you know for a very long time has been as good as dead. Then there are several other small stadiums that we currently use, like Frere Town, and the ones that are within the county government primary and secondary schools. Those are the ones that we've been using often. But I will tell you that His Excellency has also been very passionate about this. And the instructions I was given the first time I got into office was to make sure that, first of all, we have the infrastructure. The first plans that we have for specifically the sports department is to make sure that wewe unaoa na unaoa unampeleka mke kwa nyumba ambayo ina kitanda, kwa sababu kule kuoa kuna sababu yake. When you get into any sporting activity, you're getting into the sporting activity, and it will only be practiced when you have the space to practice it. So that gives us the pressure to make sure that all these spaces that are supposed to, our young men and women are supposed to practice the sporting activities are in place. So I've already closed down Uwanja wa Mbuzi. It's due for renovations. We want to make sure that all the sub-counties, the 6 sub-counties, we have a proper stadium that will be able to take care of the young people around there. A stadium that has the measurements that are required by, say, the Athletics Federation, a stadium that has the measurements that are required by FKF, CAF, and FIFA. So this is the direction we are going. The refurbishment that is ongoing is not only on the field, but it is basically, it actually depends on the status of the stadium at this point in time.
Ni matumaini yangu kwamba wachezaji wa kaunti ya Mombasa watapata mafao ya ugatuzi. Mbali na hayo ni kwamba mabingwa watetezi